Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nataka kuzungumza na taifa, na kama ambavyo tunafanya mara zote, namna bora ya kuzungumza na taifa kwa uthabiti ni kupitia nyinyi vyombo vya habari. Kama ambavyo mara nyingi mimi hupenda kusema, kushamiri au kufifishwa kwa mapambano yoyote yale kunategemea sana mchango wa waandishi wa habari. Ndiyo maana sisi tukiwa na jambo lolote lile, watu wa kuwalilia na kuwakimbilia upesi ni waandishi wa habari. Na leo tuna jambo letu la kitaifa, tumetoka mahakamani Kisutu, kama ambavyo baadhi mnafahamu, kesi ya kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe iliitwa leo kwa ajili ya kusikiliza hoja za awali, yaani preliminary hearing, kwa kifupi PH. Zoezi hilo limefanyika. Ndugu Zitto amekana hoja zote zilizotolewa zinazohusiana na madai ya uchochezi, zote amezikana na amekubali tu taarifa zake binafsi kwamba yeye ni kiongozi wa chama, yeye ni ndugu Zitto, yeye ni mbunge. Hayo ndio aliyakubali, lakini mengine yote yaliyosemwa na upande wa mashtaka na yanayofungamana na suala la uchochezi ameyakataa. Kwa hiyo hicho, kwa wale ambao hawakufika mahakamani, hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo ndugu Zitto anaendelea kuwa nje kwa dhamana na kesi itaitwa tena tarehe 14 Januari kwa ajili ya mentioning, yani kutajwa, na tarehe 29 Januari kesi ndiyo itaanza kusikilizwa. Sasa tulisema licha ya kwamba tuna swala la kesi na limekwenda kama nilivyosema, tuna jambo letu lingine muhimu kitaifa na ni muhimu tuliseme leo hii. Waswahili husema zege halilali au chuma kiwai kingali cha moto. Kwa hiyo acha tulifanye zege lisilale. Sasa ndugu zangu, nimewaiteni kuwapa taarifa kwamba mimi Ado Shaibu, katibu mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo, nimempa maelekezo wakili na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, Wakili Fatma Karume. Nimempa maelekezo, kisheria tunatumia hilo neno umemuinstruct, mteja anamuinstruct wakili. Kwa hiyo nimempa maelekezo wakili wangu Fatma Karume afungue kesi Mahakama Kuu Tanzania Kanda ya Dar es Salaam kumshitaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Pombe Joseph Magufuli, na katika shauri hilo amuunganishe mwanasheria mkuu wa serikali ndugu Kilangi, na hawa wote wawili ninawashitaki kwa minajili ya kupinga uteuzi batili wa mwanasheria mkuu wa serikali ndugu Kilangi. Kwa hiyo jana nilikuwa na mazungumzo na wakili wangu na amenielekeza jana hiyo amekwisha kwenda kuifaili kesi hiyo, na hivi leo anaendelea na taratibu zingine za kimahakama. Kwa hiyo nimewaita niwaeleze kwamba nimechukua uamuzi huo wa kupinga uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali. Na kama mnavyofahamu, mwanasheria mkuu wa serikali uteuzi wake umefanywa mwezi Februari mwaka huu. Kwa hiyo nilipata taarifa tangu uteuzi ulipofanyika mwezi Februari kwamba vigezo vilivyowekwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye eneo la mwanasheria mkuu wa serikali havijatimizwa na ndugu Kilangi. Lakini nikasema ni muhimu kwanza nijiridhishe. Kwa hiyo kwa kipindi chote hiki Mimi kwa kushirikiana na chama changu na watu wenye nia njema na taifa hili, tumekuwa tukifanya utafiti wa kina kujiridhisha kama ndugu Kilangi anazo sifa za kikatiba ambazo zimewekwa kwa mtu ambaye anapaswa kushika nafasi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na baada ya utafiti huo tumejiridhisha kwamba ndugu Kilangi ana sifa za kushika nafasi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na baada ya kujiridhisha na hayo yote, ndiyo nikamwelekeza wakili Fatma Karume upesi iwezekanavyo afungue shauri Mahakama Kuu kupinga uteuzi huo. Kwa hivi leo nimewaita kwanza kuwaeleza hilo, na la pili nitaulifanya kwa sababu mimi ninafahamu ukisha kupeleka suala mahakamani haupaswi kwenda katika kiini chake, na mimi sitokwenda katika kiini cha kesi yenyewe. Nitafanya mambo mawili tu. Kwanza nitaeleza kwa nini nimechagua kwenda katika Mahakama Kuu kupinga uteuzi wa Dr. Kilangi kuteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Nitaeleza msukumo, nilisukumwa na nini na kwa nini nimechagua Mahakama Kuu. Jambo la pili, nitaeleza kwa nini nimechagua kumuunganisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Joseph Pombe Magufuli. Na haya yote mawili nitayashughulikia kwa pamoja, sitoyatenganisha, na nitayaendea kwa hoja tatu tu. Lakini kabla ya kuziendea hoja hizo, niende kwenye background ya jambo lenyewe. Ndugu zangu, katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania licha ya mapungufu yake, ndio maana tunadai katiba mpya, kuna maeneo imejitahidi kuweka mbinyo. Kwa mfano, kwenye teuzi, ziko teuzi nyeti ambazo mtu hawezi kufanya uteuzi kiholela. Kwa hiyo katiba hii kwenye baadhi ya nafasi nyeti imeweka masharti. Niwape mfano. Kwa mujibu wa katiba hii, haiwezekani rais kumteua mtu yoyote yule kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Nafasi zingine haiwezekani mtu amteue yeyote yule anayemtaka kuwa mkurugenzi wa mashtaka, yani DPP. Pia haiwezekani mtu amteue yeyote yule anayemtaka kuwa jaji wa mahakama kuu, jaji mkuu, jaji wa mahakama ya rufani. Pia haiwezekani rais amteue mtu yeyote yule anayemtaka kuwa CAG. Katiba hii haikufanya hivyo kwa kubahatisha. Ilifahamu kwamba rais ni binadamu, ndiye ni rais wetu, tumemchagua, lakini naye ni binadamu, hawezi kuachiwa tu at his liberty katika uhuru wake amchague yeyote yule anayempenda kushika nafasi hizo, na ziko nafasi nyingine kadhaa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.